Ati kwenda places ati mtu anakuambia ati uende, anakupromise hii ati hii itafanyika. Kwanza stori za job, I think people need to be very careful. Mtu akikwambia ati anaenda kukutafutia kazi mahali, just be careful.
Yes.
I swear, walai bilai. Na siku hizi hakunanga kitu ya free. Mi kwanza red flag inakuanga free.
Hakunanga kitu ya free. That's true.
Anything free, anything free, run away. Eh?
Hizi za kutafutiwa hizi.
Juu Ah, achana na
Ati unalipiwa, unafanyiwa, unatafutwa kazi. Tangu lini kazi ikatafuta watu? Siku hizi ati makazi zinatutafuta huku.
Yawa ati kazi. Mimi kwanza mtu anakuja kuniambia, wacheni niwaambie kitu zenye red flags.
Aje.
Mtu anakuambia ati kazi sijui iko America, sijui Canada, sijui Russia, sijui Ukraine, sijui wapi. Kimbia, kimbia kabisa, hata usiangalie nyuma. Huko kwa hizo nchi za Europe, achana tu nazo kabisa. Na anytime something is free, run. Juu ujue hiyo ni wende unajiuza, wende unauzwa, hivyo tu. Cause there's a lot of nini human trafficking pia. Watu kubeba from one country to another, kuna drugs nini.
Kama hata mpaka hapa Kenya unadragiwa Diana Rose, unajipata sijui tunasikia stories hauna kidney.
Mm-mm.
Hebu niambie about how about outside.
Hey, kuwa careful manzi. Watu wa Kenya waache kukuwa na greed ya kunini sana. Mi nasemanga, unaona hiyo Kenya yenye watu wanadharau sana. Hiyo Kenya kuna vile unaweza survive tu, utafute tu ka kitu kako uanze kufanya vitu zako. It's very easy. Lakini stori za kutafuta.
Hata ukiamka asubuhi, jioni ufike uone tu giza na uone, sema tu alhamdulillah, shukuru tu Mungu umetoboa hiyo siku. No, 'cause unaweza unajistress.
Hey, Russia sasa hata Russia sasa hata.
Ndio nakwambia, hebu ongea.
Ndakuongelesha off.
Tunadipigia
Kango wa hierarchy. Nitume ng'ombe.
hierarchy gani? Tuma lion. Apply for that position.
Nitume ng'ombe.
Tuma lion.
Eh,
Apply.
ndatuma punda.
Bis nini? Oh, nami bezo nini mabe. Bezo alisha doze kitambo, alishaenda huyu sasa najua sasa yeye. Huyo imagine huyu dem aenda lale. We,
Mgani?
oh yuko hapa ningekachamba.
Mgani?
Yes. Sawa.
Hiyo ndo lala.
Hapo nenda hivyo. Nikaja nikuweke.
Kwani Besa anajua Kijaluo?
Hmm?
Besa anajua Kijaluo?
Kitambo. Good moods.
Okay, baby girl.
Poa. 11.4K. Is coming. Deborah andika hai. Deborah andika hai. Deborah andika hai. Ai. Bye. Bye guys. Bye bye.
Anajua singili. Buda boss ako sawa. Buda boss hawezi anza kuniambia story za Gulf. Haya, ako Gulf, ajui vitu za Gulf. Mimi ndo naweza mwambia vile laws zinawaka hapa, vile kazi mtu akifanya hivi inaweza fanyika hivi. Yeah, I'm in a much more better place to explain that. Kuliko it's right, it's right. Mtu ako Kenya lakini anajua hizo vitu hata kuliko mtu anaishi Amerika.
Kina Kinyanjui hawa. Ati wanasema wanajua jina landlord ya Diana.
Ndio waliambiwa, walisikia tu mtu amewaletea na wakatoka nayo mbio.
Wanajua Comment section wanajua ati jina wa landlord ya Diana. Landlord ya Diana tunajua jina yake. So hiyo ina
Hizo vitu ziko hapo kwa hiyo court documents yao. Kwani walikuja kumtafuta Amerika? Hizo si ni ujinga. That's public information. Amerika ukiwa na kesi kotini kila kitu itakuwa huko. Sasa hiyo ndio Kinyanjui amekuja kujipigia kifua eti anajua. Kinyanjui ni dunderhead jameni. Ah ah.
Smile.
But Kinyanjui anakuanga follower wa Diana like mnaitanga nini? Friend in denial.
Your silent follower. Huyu disciple wako tu chini ya maji lakini anakataa funny in denial.
Hakosangi kufollow kwenye Diana yuko, lakini lazima tu amkanyage.
Si mahali pengine aliniingilia umwana alimkanyaga. Umwana nani? Umwana unikanyagia watu huku nje. Alimkanyaga. Umwana kwa wapi? Aliniingilia mahali pengine umwana alimkanyaga. Tulikuwa huko kwa kiki. Umwana
Women rep nimekuona kupanda hapa juu wewe women rep Kajiado County.
Tektotar.
Hi Pamela.
Tektotar.
Mikebe mambo.
Lazima nichokoze Mikebe.
Ana habari zenyu?
Tuko poa Tektotar.
Oh, wow.
Ndio nimefufuka.
Nimeamka.
Ah, mimi ndo nimekufa Tektotar. Wewe umefufuka, mimi nakufa. Ai.
Mimi nililala mkiwa live, sijui mlianguka wapi, nikaamka late, nimeenda church, nimerudi. Nasikia kichwa inaniuma uma.
Tulifunga live. Hatukuanguka, tulifunga live. Zubeda alikuwa apumzike nini, alafu you are to open eh? Zubeda, how are you feeling? Kwanza nimesahau. Zubeda uko sawa sasa?
Nimejikaza nikachukua hizo mabao. Shida ni kupik tu na kuendesha, but niko sawa.
Ah, you'll be fine, usijali.
Yeah.
Guy, jana ulikuwa unakaa at least. Kwani tena ugonjwa imerudi jameni?
Hata leo kuna masaa nilikuwa tu poa. Sasa nikikula tu vizuri nikikaakaa tena sielewi, but niko poa.
Na tutakuwa sawa. Kama bado unatumia madawa you'd be okay, inshallah.
Watu saizi hata waongei, wanakula na pipe. I'm okay.
Niko sawa.
Ko sawa. Kuna addiction ya kuangalia hizi reels, hizo ma games watu wanacheza.
Yeah.
Mimi niko na hiyo addiction.
Women rep leo unapika nini sapa?
Uzuri Zubeda alishafika Kenya jamani.
Dina.
Pika na tukakula.
Ah.
Yeah. Wacha nikwambie jana I think pombe inanishinda. Nilikunywa wine hapa nikachanganya wine mbili. Hakuna kitu inasimama.
Kongo Kongo ni tech, Kongo ni tech, Kongo ni ngwe ama ni hizo
Hakuna kitu inasimama kwa tumbo.
Tofauti.
Leo yote nimeshinda nikikunywa maziwa.
Ulikunywa tofauti red wine.
What?
Nilikunywa Glühwein alafu nikakunywa wine ya kawaida. Wacha zimit kwa tumbo, zilifight.
Wewe una mchezo. We.
Kabisa.
Hangover mbaya.
Margo.
Ati wanasema zako zilishika mikebe tu kuonesha handbag ati Facebook.
Sasa di
Nasikia umeonyesha gallery mzima.
Kabisa na uharishe kila kitu.
Mafudhi amenipasha 411 Mikebe.
Afadhali ningekuwa hapo. Aki ningekuwa hapo ningeng'ang'ana mpaka mikebe afunge hiyo live.
Jana amewapea show.
hii, uzuri haikuwa na watu wengi,
Oh, Mikebe niliingia ile time Mafudhi.
Na wewe juangi mali wa inanga watu wengi alafu watu wakirekod.
si ni shauri yao ai. Sasa hata ninatafuta remote sijui niliziweka wapi huku eh?
Mikebe niliona kulikuwa na Mafudhi. Niliona na Mafudhi.
Nazunguka hadi nyumba yangu sijielewi eh?
Aki Mikebe.
Mafudhi kauliza.
Eh,
Mafudhi aliuliza Mikebe hata hapo kwa comment section ati kwani nimebaki peke yangu? Si Mafudhi aliuliza hivyo?
hata sikumbuki. Wacha nikwambie, imagine hata si ati nilikunywa, nilichanganya pombe nini mbili, wine mbili, wacha zifight, wacha zipigane. We
Haifai, inaweza kukuua. It's very wrong. Kichwa inaweza kuuma.
kwanza moja ni hiyo unachemsha, hiyo ingine ni wine ya kawaida. Nakwambia vile ilinipeleka kwanza, ilinipeleka nikafeel niko hai.
Hey, wacha nianze kutapika.
Kuna nyingine Brighton aliona moto, aliambiwa you cannot take whiskey, atuchukue cognac, then at the same time you are taking vodka. Jamaa aliona moto na alikunywa na bia. Si aliona usiku mrefu. Hizo pombe huchanganyi hivyo. Huyu jamaa alichanganya pombe sijui kama nne, vodka, whiskey.
You don't mix, you don't mix pombe.
Hadi wewe Brighton, mtu wa church, unajua you don't mix.
You don't mix Mikebe.
I know jamani. Kwani mtu wa church si binadamu? Hey, Bikebe niko
Kanyaga hapo sasa.
nikome na unitwe.
Hey, di mambo.
Kanyaga.
Ndiye anasema ware kabisa.
Ni hara kabisa. Sasa haya, nikihara nani atafanya kama?
Poa sana Mikebe.
Eh?
Jambo, how are you doing?
Poa sana.
Unajua wacheni niwakonfesie kitu. Yaani nimeshawazoea mpaka nisipowaona ama nisipowaongelesha nasikia tu ni kama kuna kakitu kana miss.
Aki, hata mimi Aki nakwambia leo mchana nilikuwa nasema woi sita join hiyo live. Aki nilikuwa nasikia vibaya. Nimetapika hadi koo ina nini inauma.
Yeah, just be careful. Kuwa too careful. You need drink a lot of water. Drink water but usaie kwa sababu unatapika na unahara, chukua maji uweke chumvi.
Unafaa kunywa maji mengi.
Sihari ni kutapika.
Hiyo kutapika inakuanga inafanya mtu anakuwa dehydrated way faster hata.
Inakudehydrate.
So ukunywa maji yenye iko na electrolytes. Ikupe nguvu. Usitetemeke.
Eh.
Zubeida, by the way, how are you doing?
Niko tu poa.
Kwa nini ulikuwa unaulizia story ya food poison? Kwani unaanza una feel vibaya tena?
Najaribu kufikiria. No, si uko poa. Najaribu kufikiria, nimekuwa nikijaribu kufikiria nini imefanya nikagonjeka. I'm trying to think 'cause I
No, this
sasa hii kichwa inauma, niko na kichwa mbaya. Alafu inahara.
Hizo ni
But sasa hii kuhara imeisha na hiyo alafu nilikuwa na kichefuchefu but sasa hii kuna vile imetulia.
Just drink a lot of water, eat a lot of fruits.
Yeah, ndo nimeweka hapa maji na nikachukua, niko na hizi probiotic yogurt peke yake na fruits. Nimejaribu kukula fruits
Hizo ndio zinafanya hata unahara. Wachana na probiotic yogurt. When you have issues with your stomach, don't take yogurt, please.
Okay.
Saa ile unaharisha, wachana na yogurt. Songesha yogurt mbali kabisa.
Ni sawa.
Usikule hizo.
Hapa tunakunywa kunywa maji.
Ukihara kula vitu kama chapati, ugali,
Chome mkate kwanza, choma mkate unakula.
mkate, vitu kama hizo. Yeah, ukihara unachukua vitu zinakurudishia energy.
Zubeda, unakumbuka mtu akiara kwa Kimeru anaekewa anaakishiwa mkate anakula. Unajua hiyo?
Usikunywe maziwa.
Unachoma mkate unakula, utaacha kuhara. Otherwise hata kuhara nasemanga ni kuosha tumbo, kutoa uchafu.
Wewe kuna ingine si ya kutoa uchafu. Ushaendanga hivi unarisha hivi zzzz kama maji wewe ati inatoa uchafu. Yeah, banana is good.
Hiyo ya maji si poa.
Not good. Lakini nashukuru. Juu sahii sisikii joto, kijoto akiuko na ile kusweat na kutenda kusikia baridi.
By the way, kula tu unaweza kula ndizi alafu hiyo mkate huwa ni muhimu sana.
Imagine siwezi, unajua vile mimi nakuanga Makena.
Unanunua tu kitoast alafu unakula tu hivyo. Mm?
Makena mimi uko na kichefuchefu mbaya. Yaani hata ndizi sasa siwezi kula. Mimi ndizi unichafua, nikikula hiyo itatoka. Ina siwezi kula ndizi.
Basi kula fruit. Ona ukiwa mgonjwa Zubeda, fruit are so important.
Ya fruits haina shida.
Iwe ni fruit zote zile unapata tu pita nazo. Unaona, alafu unajilazimisha kukula. Mtu akiwa mgonjwa huwa pia ananga appetite.
Makena kuna kutuelewi. Hiyo unakula alafu unapuke, alafu unatumia force mingi juu tumbo inavurutana sielewi.
Haina shinda, it is better ukule upuke, lakini usikose kukula. Hata ukikula upuke huwezi puke yote, kuna ile inabaki.
Yeah, that's good. At least utapuke chakula umekula, that's better juu eh. Uh-uh.
Alafu kama ni uji usikunywe uji hivi, unaweza nunua wimbi unakunywa ile hata ya kupima, unaenda unapimiwa ya kupima, alafu unakunywa, itakusaidia. Usikunywe uji ya white.
Thanks.
Yeah.
Asa. Na ile ujipawa.
Hata uji power, but mostly usikunywe tu uji ya white tiki uji hivi ya white, hapana. Unanunua ile ya wimbi, ile ya kupima. Kuna ya kupima ya any pesa yenye uko nayo.
Naijua ile ya wimbi ya brown, koma.
Kama uko Nairobi.
Kwani sijui unga uji.
Eh?
Si ile ya wimbi ya brown.
Yes, ukitaka yenye iko sawa, ukitaka yenye si yenye iko tu yenye utaeka sukari, ile unga yenye unataka. Uzuri inapimangwa tu ya pesa yenye uko nayo na unapika tu uji unakunywa.
Za pilipili tarehe.
Alafu kimkate, usikosenge kimkate, unafinya tu unakula kavu kavu hivyo, inasaidia. Alafu
Sasa nini hiyo ni mbaya? Uji gani hiyo ni mbaya? Avoid dairy. Oh, dairy ndio mbaya.
Dairy product maybe za maziwa.
Hi Jojo.
Nimeacha pombe kabisa. I'm a new born again Christian.
Hey, karibu kanisani.
Yeah, Jesus is my savior.
Hallelujah. Amen.
Amen. Kutoka leo nitakuwa naenda nikihubiri jina la Mungu kona zote za ulimwengu.
Mlevi, kile kitu mtajua ni kuwa mlevi haezi kusema ati ameacha pombe. Hiyo naye huwa tutaona tuna action, hata hakuna haja ya kutuambia.
Wanachanga pombe kwa kaunta.
Wameacha kwa kaunta, lakini si eti ati ameacha kukunywa.
Wacha nikuambie kwanza, hii yenye mtu anasemanga, wacha nikuambie, hakuna kitu mbaya kama ile yenye mtu anasema weekend ni kujiachilia.
Kebe tu tuambie umeiacha kwa kaunta.
Hiyo inakuanga mbaya. Unafanya kazi the whole week alafu weekend ni kujiachilia. Hiyo kujiachilia ni mbaya.
No.
Hapana, nimeokoka. Nimeokoka na Bwana ameniokoa. Bwana ni Mwenyezi Mungu. Mtu hata ushuhuda ili
Umeokoka, Kristo ni Bwana. Sema hivyo, sema
Mwokozi wa maisha yako.
Kristo ni Bwana.
umeokoka, Kristo ni Bwana.
Ah, Bwana ni mwokozi wa maisha yako.
Mm.
Mm.
Deep state. I told
Unakumbuka ile Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote, sijui nini.
nani Monster, mimi nitakutoa.
Sitapungukiwa na kitu.
Mamlazi unacheka nini?
Nilimleta sikumleta, nilimleta.
Praise God.
The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures.
Sababu alikojolewa hapo.
He fills my cup. Jamani, nisiwahubiri hapa.
Na Monster cheka sasa ni brother yangu. Kwa sababu gani?
Nimeokoka jameni.
Sababu yeye amenikojolea mama yangu.
Hey.
Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka.
Ii. Na nimeotosha. Nani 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 nani.
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku
Mwokozi siku
Nice.
zote.
Oh, Monster nini nini, amekuwa ni mlevi, anatukanaga watu
zote. Amen.
Hapo sasa.
hivi, oh nini na nini, oh amekusamea chini ya maji, ameaddress nation pale. Si umeona ameaddress? Sisi ndo deep state. Mpende msipende.
Eh,
Sisi ndo deep state. Na hivi nasema nimetumwa na deep state. Nikuje niwatangazie kwamba
huyo ni nani?
Huyo si Muli.
anything is possible in this social media.
Molly.
Na sisi ni team Wanafiki forever. Are you there? Lege big screen unaangalia kama naongea.
Na nataka kuongea kama ati.
Mimi sio timu chai, niko na nyinyi kunipigania vita, so.
Nitakupigania na wewe utanya.
Amen.
Amen.
Hiyo
Amen. Amen, amen, amen.
Amen.
hiyo ndio kazi yangu, mimi ni DJ.
Yeah.
Hapo sasa.
Mm,
Wow, Diana Rose, we love you.
Pia already ameacha kwa kaunta, ilikuwa kwa kaunta anasema anakunywa ya mwisho leo.
Mubarikiwe sana kwa kunishikilia hadi nikafika pahali nimefika.
si ndio?
Yeah.
Hapo sasa.
Kutoka leo nimesema mimi na pombe kando.
Mm. Ah. Yaani nimeweka hii wimbo juu ya pombe.
Juu tayari ni mlevi. Hey, aki hey. Yaani mtu tayari ni mlevi ndiye amekuja kusema ameacha pombe juu amelewa sasa. Yaani na anaelewa mpaka wimbo.
Hata mi sijui, si hata sielewi huyu nani hata.
Mbona watu tu, lakini mikebe ai.
Yaani nimewaste hiyo time yangu yote na JBL.
We. Hapana, kuongea kweli sijakunywa ile yenye nilikunywa jana, hata ikuwa nyingi, ni kuchanganya, nilichanganya.
Imagine hata ni mlevi tayari, hata ako kwa mtaro. Mikebe ako kwa Kwa mtaro guys.
I think Mkebe ako sober for sure sahi naye.
Niko sober we, Makena usiseme nimelewa.
Sahi ako sober, but I think hiyo kumix pombe iko dangerous. Do you know why? Kuna time mimi pia kitambo, na unajua mimi sikuangi mtu wa pombe. Kuna time nilikunywanga ile pombe, sijui nani aliwahi kunywa hii pombe ilikuwanga inakujanga inaitwaje? Ilikuwa inakuja kwa glasses, kwa chupa za glass, ilikuwa Smirnoff Ice. Smirnoff Ice, kulikuwa na Smirnoff Ice ya red, ya red na ya
Ilikuwa mbaya juu ya sukari.
Ile ilikuwanga
black.
Yeah.
Diana, ile ilikuwanga na sukari sukari hivi.
Yeah.
Ai, Smirnoff Ice ilikuwa dangerous.
Hiyo sukari.
And you know, Smirnoff Ice kulikuwa na ile, kulikuwa na Smirnoff Ice ilikuwa inakujanga kwa cans, kwa zile mkebe.
Kingfisher.
Mnazikumbuka?
Eh.
So hizo ndo nilikuwa ati bwanangu alikuwa ananifundisha.
Smirnoff Ice ni ya juzi juzi. Diana, I think unaongelea Kingfisher. Smirnoff ni ya juzi.
Naongelelea Smirnoff Ice.
Smirnoff Ice ya juzi.
Smirnoff
Smirnoff Ice.
Smirnoff Ice.
nani?
Na Smirnoff ilikuwanga na kachupa kadogo hivi, sio mikebe, kachupa kadogo hivi.
Smirnoff Ice ilianza kitambo. Smirnoff Ice ilikuanga pia kwa can, the red one. You guys, ilikuwa ina Oh, hiyo ilikuwa inaitwa Reds.
Mi najua ile ilikuwa ya kitambo ya kachupa kadogo hivi.
Sorry, pole. Ilikuwa inaitwa Reds. Pole. Thank you for the correction.
Si ndio hiyo ndo nakwambia Smirnoff haijaikuwa kwa mkebe, ni chupa kadogo hivi.
Kulikuwa na Reds, kulikuwa na Reds, alafu kulikuwa na Smirnoff Ice yenye ilikuwa ya red na Smirnoff Ice ya black. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuambia. So kuna time mimi na hii ati nilikuwa nafundishwa kukunywa, mimi bwanangu alikuwa ananifundisha kukunywa nikuwe mlevi. Nikaanza na Reds, my friends. Unajua Reds ni tamu, unaikunywa tu ukiendelea, but the alcohol content kwa Reds iko very high. So mi nilikuwa tu nakunywa because nilikuwa nasikia ni tamu, naendelea naendelea. Wacha ikafika eti nasikia kwenda kwa choo nisimame guys. Nilisikia ni kama magoti zangu zilikatwa, ziliwekwa side on the side, mguu ziko maybe in the other side. Nilianguka eh? Everything, yani joints ziliisha. Unajua Reds ulikuwa unaikunywa na inaenda kwa joints zako. Hey.
Alafu huko unasikia kulewa saa hizo, baadaye ndio inajipika huko.
Alafu usiku. Mi guarana sikuwahi kunywa, hebu nikome we TMI.
Unakaa umekaa chini, unakaanga tu chini usikii kitu. Sasa ukienda kusimama,
Guarana ni za Paulina.
Guarana ni za hivi majuzi hata.
ndio hapo ndo shida. Hapo ndo shida inatokea. Unakaa tu chini una
Kwani Paulina anakunywa guarana kama Mwakio?
Eh, Mwakio na yeye alikunywanga guarana gai.
Alikuwa anafaa kukuwa nini promoter wa pombe ya guarana? Kwanza ile mwanzo, by the way, wacha tusengenye Mwakio kidogo. Unajua vile Mwakio alikujanga kwa TikTok alikuwa ameogopa mara ya kwanza. Yeah, she was very scared. Alikuwa hataki kutoka nje, alikuwa anaogopa watu wamemjua from Facebook. Hakukuwa very bold. So aliogopa sana, yani hata kuchambwa alikuwa ameogopa.
Hata
Hizo ni local.
Nasema tu local because unajua sisi kuna watu si kuna watu
umesikia hadi kuna Ethiopia.
Eh, kuna Ethiopia, kuna shashe Ethiopia na Malawi, alafu sasa kuna hizi local, kuna TZ, kuna ingine toka inasikia imetoka Uganda inaitwa Gorilla, nasikia ni hatari.
wanazipanda, si huwa wanazipanda.
Hiyo bado sijaionja ni.
Ndio maana nimekuambia bangi
Hiyo bado sijai.
bangi yenye bangi, ndio maana nimekuambia, umesikia vile umesema kuna bangi ya kutoka Uganda.
Diana, hii live yangu itafungwa, tunafunza watu
Eh,
Ndio maana nimekuambia ukitaka bangi
mihadarati hawa.
live ya pasta ndio mihada.
kali, bangi kali inapandwa na Wajaluo. Unaona hiyo ya kutoka Uganda, hiyo nasema inaitwa gorilla, ni
Live ya pasta leo inaongelea mihadarati.
Hatari Diana inaitwa Gorilla.
Wajaluo wa Uganda, Wajaluo wa Uganda ndio wanaipanda. Umesikia Zubeda?
Ah, hiyo hebu nitaionja. Hiyo nimesikia sifa yake lakini bado sijadhibitisha.
Yeah. So bangi ya kutoka kwanza huyo side ya Homa Bay, wachana na huku Siaya, huko Homa Bay huko huko nyumbani tu ushago, ukipata tu wale mashosho wamejua vizuri kuipanda bangi vizuri,
I think ndaitafuta.
Shosho ndiye anapanda bangi.
wameivisha. Yeah, mashosho ndo wanajua kupanda bangi.
Eh.
Eh, Yesu Nyasaye.
Hapana Keri, mimi sikulangi. Mimi unajua ni vile tu mimi nilianza kusmoke weed lini?
Kitambo Hizo bangi zilikuwa tu zinapandwa tu vizuri huko nyumbani, lakini siku hizi vile wa nini, vile polisi walianza kupiga manini nini, wanapiga search maboma, siku hizi mashosho wenye wako na hiyo bangi original wanaipanda tu vizuri ndani ya nyumba, imewekwa ndani ya nyumba
Ila
Yeah, wanapandanga ndani ya nyumba kabisa, jua naachanga space ya juu.
vizuri kwa gunia ndani ya nyumba, alafu inawekwa kwa chungu ama chini ya bed na ina dirisha kadirisha kadogo kanafunguliwa. Hiyo ni bangi nakuambia original yenye hata mtu akianza nini kando yako tu hivi kidogo tu.
Niliona ingine wameshika mtu wakionyesha Citizen juzi, mtu amejenga permanent house kubwa venye unanuanga shamba mahali unajenga unaenda, so juu hajaweka mabati vizuri na ndani ni bangi amepanda bangi kubwa.
Lilian, unajua umejua bangi mzuri original inatibu mpaka measles. Wache niwaambie, msichezee bangi.
Hata huku kuna ugonjwa unaandikiwa kuvuta bangi.
Kweli di siku hizi wacheni niambie watu kitu. Siku hizi watu wa bangi wameharibu mabangi, wanachukua bangi wanaanza kuzimix mix na vitu kwa sababu wanataka ati steam ikuwe high. Ndio unapata watu wengi wanapata na bangi mbaya mbaya, lakini ukipata tu bangi tu pure, kitu safi tu, mali safi, nikipiga dika tumbo inauma, inatulia for real.
Eh, kitu safi tena.
Bangi safi.
Bangi huponesha vitu vingi sana by the way.
For real. Mimi
Yeah.
Lakini usi overdose.
nikipigana niko na
Ile bangi ni unatumia tu saa zile uko na uchungu.
alafu mikebesha nikuambie tena, bangi itaingia na damu. Kuna mtu hawezi vuta bangi hata moshi moja, anaanza kuona vitu zake bado pia utalingana. Kuna mtu hawezi vuta bangi, damu yake imekataa.
Mi siwezi, mi
Kuna mtu
Mimi nimeai
siwezi, so sisumbue.
hawezi.
jaribu nini nikiwa kole nilivutanga, nakwambia niliongea usiku mzima, alafu
Mm.
Wewe ni kuongea. Kuna mtu alikuwa anataka kupita na mabati
ninacheka, naangalia message hivi nacheka, nikaona hii ni kitu inaweza kuchizisha.
Mm.
Hebu imagine unaongea without stop,
Usipochunga pia inaenda kwa system yako depending na kitu ulikula, inaweza fanya hata unyambe pia.
yeah,
Unaweza nyamba hata 2 weeks, unaweza nyamba hata 2
ilikatana na damu yako.
unanyamba 2 weeks.
weeks. Yeah, uko tu mahali tu.
Ufanye nini Vera?
Bangi si mchezo, wache niwaambie. Unaweza kunywa tu na kuna kitu ulikuwa umekula, unajipata tu imeenda huko ikaharibu,
Ati kunyamba.
Sasa kuna bangi ingine hapo inaitwa Colorado.
inaharibu hata tumbo yako. Mm.
Mabangi kuna Colorado, sijui leo imetoka wapi. Rafiki yangu alipiganga hiyo moshi mbili karibu na kwamba kutoka usiku but si mtu yani bangi italingana na damu yako. Kuna mtu akipiga hata ngapi, ni vile kusema nani, hata ngapi bado unaona tu hata huwezi sema amepiga. Na kuna mwenye tu moshi moja anaanza kuchizi ama anaanza kukimbia, anaanza kuona magari ni kama wanaanza kufanya tu vitu fanye fanye.
Mimi I think ninaweza chizi juu ya bangi. Nilivutanga nikiwa kole hadi wa leo sijai recover juu ya hiyo. Niliongea usiku mzima, ninaangalia kitu ninacheka kama chizi. We, nikasema hii iko na wenyewe.
Ui, mumesema kuki Diana, sasa pia kuna weed cookie. Sasa acha niwachekeshe, hiyo ni hatari kwa usalama. Sasa kuna rafiki yangu fulani alikuwa na bwana wenyewe akafanya bashu, bwana ni mpole, ajai kula kula hizi mavitu, akamleta gero, akakula weed cookie manini. Sema kijana watu kwenda kwake, anaanza kuambia bibi yake kila kitu, akamconfessia mpaka demu yake mpaka akamleta hadi huko. Hey, yani mimi yani guy, I swear
Isikuwe ni stori za jaba.
I swear mimi nakuwa ni mtu unajua pasi si story za bangi. Alafu ndio alipiga ni mtu apigangi, alafu akakula weed cookie plus hiyo weed cookie pia ni mbaya, unakaga hivi kama umedua. Hiyo no ni hatari. Afadhali tu tuwe mamoshi. Weed cookie ni hatari. Aliendanga na ujua alikuwa gafani akibaya huyu bibi yake nguo, alikuwa afanya kazi sli, anapelekea du mpango wa kando. Mpango wa kando ni rafiki yangu. Si amefanya bash gero huyu mdema na kagero amekuja. Na kwamba alienda kwake akaanza kuongea kila kitu mali ametoka huyu mpaka akapeleka huyu bibi yake huko. Hey, hizi vitu ziko na wenyewe. But si
But unajua kitu moja moja tu inakuanga poa na unajua kitambo sana mashosho zetu walikuwa wanatumia bangi sana kwa matibabu. Hata mwanamke akiwa na nini na pain, hizi stori za mgongo sijui nini na kuuma, hata period pain bangi ilikuwa inatumika, unaona mpaka yes, yeah, inaisha.
Thank you. Mimi nilikuwa natumianga nikiwa nanyesha inaisha.
Unaona sasa, unajua shida ni vile siku hizi quality ya bangi imeanza kurudi yani chini, zile original ziko tu, lakini kuna vile watu wana dilute hata tu kupanda.
True.
Unaona vile tu sukuma, kuna sukuma tamu, kuna sukuma kali, kuna sukuma ile mbaya ukipika, unaona. So bangi naye the original one ukipata tu vizuri na unaikunywa in moderation ama unaivuta in moderation with guidance, iko na benefits zake.
Nimeona straw inasaidia.
Bangi hutibu hata kuhara. Wewe unasema nini?
Dana nimeona straw, unajua niko na zile straw zilikuwa za walk. Nimeona straw inasaidia nikikunywa na maji polepole na kunywa maji mingi at least.
Bangi inasaidianga hata tumbo ukiwa na issue. Bangi hata watu wakiwa na depression.
Kwa tumbo ni ukweli di. Mimi najua nilikuwa na zile cramps mbaya. Najikaza tu nifike kwa pedi tu nipige moshi zangu kadhaa narudi niko straight.
Yeah, huwa inapoesha cramps.
Allah, Allah, kumbe sisemangi uongo.
Na si ni ukweli? Yeah.
Mimi kitu mimi kitu najua bangi ni uchungu tu ndo huwa inamaliza, but hizo vitu zingine tumbo sijui.
Nikimaliza hii 1 liter ndafurahi.
But uchungu naye, uchungu inamalizanga kabisa, ni painkiller.
Uchungu ndo inamaliza, lakini pia inaweza kukuchizisha. Inaweza kukuchizisha usipokuwa careful. Kama uko careful utashangaa.
Ngoja nikwambie, unaona mtu mwenye bangi from the word go hawezani nayo, achana nayo. Juu kila nyani na stare yake. Juu kuna yani sijui kuna mtu anapiga hiyo Smirnoff analewa. Kuna mtu anapiga changa zake lakini bado ako gangari. Yaani mwili yako pia tutalingana na vitu zinaingiana nazo. Unaweza
Kila kitu, hizi vitu zote tuna consume lazima ya uangalie mwili yako. Cause unajua saa ingine unakunywa kitu na mwili yako pia ni gonjwa sana. Pengine unakunywa madawa zingine. Unaona? So mwili yako itakuwa affected depending on what already is going on with your body. Ama hii uko na magonjwa zingine alafu unaanza kuikunywa itakuwa affect. So lakini ile kitu sana sana tu mimi najua
So, mi niko na swali Diana. So kama uko healthy unafaa kutumia mihadarati that sasa njuu hauna magonjwa zingine.
Ai, sijaelewa swali yako.
That now uko healthy, hauko na magonjwa zozote kwa mwili wako, you are so healthy. Ni vizuri kutumia bangi?
Kama uko healthy unaweza tumia bangi tu kujifurahisha.
Kwa raha zako. Kama mimi kitambo Dana, ni kitambo vile nilikuwa nimezoea kuvuta bangi, by then nashukuru Mungu.
Kwa raha zako tu.
Unajua mimi ni mtu mwenye na hadi traveling na mimi si, wacha nikuambie mimi na first time let me tell you something. Vile niliendanga nikienda Saudia mara ya kwanza, mimi nilikuwa skanka vibaya sana, like ile sana. So vile nilitravel marafiki zangu, yani watu sijui wanakaaje, bado wakutext wakupe moyo, wanakuuliza utakaaje bila bangi? Sijui nini. Yani bado kucongratulate uone umeteka step umeenda mahali wanakuuliza utasurvive bila bangi, nika survive like bado mentality tena bado mimi naweza kaa hizo miaka 2 na sasa hadi nimepunguza. Kitambo nilikuwa ngati hadi nisipovuta bangi nilikuwa na kasira fulani. Ati lazima nivute bangi ndo natulia.
Lakini hivi juzi ukikanyagana na Magi naye niko sure ulikunyaga kitu.
Sikuwa nimekunywa.
Hapo cheka.
Do you know? Acha nikwambie kidogo mimi niko funny.
Ndio maana uliambia mgongo mture akukujie, unamngojea.
Dana acha nikwambie nilikuanga so hiyo siku nilikuwa sober di, labda nilikuwa nimechoma, sikuwa tei. Lakini mamoshi inakuanga hapa pale once in a mamoshi hazikosangi.
Lakini Zubeda wewe una ka wrong number hata hapo hivyo mtaani. Nimesema imenitoka. Na Mwegai mnajua Zubeda alichamba Magi mpaka akamwambia kuja mfesa aone vile atampiga mangumi. Nilicheka.
Mangumi ama zwip. Siko naweza mpiga zwip moja bounce na hiyo tumbo yake yenye. Yaani jezi bale jezi namba iandikwe nyuma yake inaandikwa mbele.
Hmm?
Bale yani alipati bale jezi, jana unajua hii jazi hizi jazi za ball. Si namba inakuanga imeandikwa nyuma, sasa Magi inaandikwa mbele kwa sababu nyuma ndio mbele. Sasa shida.
Eh. Mhm. We. Mimi sina shida, mimi niko na wakati watu wa kampeni wazuri hapa wenye wanaweza pigana makonde. Niko safe. Niko safe, niko safe, niko safe.
Kwanza nikikuonesha mimi niko na watu wengine nikakuonesha, hebu sasa niangalie video moja ya Dorothy, huyo ni mwana kampeni rafiki, lakini huyo ni amenilea kidogo, ni wa mtaani, pia ni mbaya kwa siasa. Acha niangalie nikuonyeshe, juzi nimeona mahali. Hii maji lazima ni aki maji inasaidia. Nilikuwa namuona kichwa dada anaenda kumaliza 1 liter na hiyo kichwa imeanza kuisha.
But don't take too much water.
Kai.
Water can also be very toxic.
Ni vile sikuwa nimekunywa maji for leo yote. Ati Zubeda utatuma, acha arant tu. Watu makampeni mavuvuzela kwani ni kesho. Wow, alhamdulillah. Hiyo kichwa
Sisi sasa hivi vile tuna we Mikebe wewe utanikoma na kumute. Mamlari naye siku hizi anapenda kulala sana. Hata manini zinampita. Mikebe huku ana vile chairman wa bipolar alikanyaga kina Titoki.
Mtoto alifungua shule wakati ile ilikuwa ni long holiday ya Disemba. Sahii ni alale mapema na mtoto, araushe mtoto, apeleke mtoto shule, arudi.
Hiyo fulani nimeona huruma.
Watu waizi wengi wamekuja wakakuja wanaanza kuvamia watu wakiwaibia. Umeona hiyo video, kuna msichana ameuliwa in the process. Nyinyi mnaanza tu mambo za mboro na nawaambia hapa news kuna msichana ameuliwa. Ah,
Guy, hebu muni mute.
We akisiwa mnanibamba huku.
niwaonyeshe. Kuna hii video kabla niende kwa hizo za siasa. Imagine kuna hii, yani sijui ni mashetani mtaona hiyo huruma wati waizi wamekuja hivi wanaingia kwa maduka wakiiba hivi kukakuwa na shootout, kuna msichana ameuliwa innocently. Yani mimi sijui hizi ni mambo gani. Hebu let me see that video. Yeah, ndo hii, ndo hiyo. Wait. I think nilikuwa nimeiweka kwa WhatsApp yangu.
Sijui niwaonyeshe hizi ngoba za mwakio za kutafuna jaba.
Hizo ndo zenye mnasema ati ni mbaya. Zubeida amesema ati ukikula hizo utakufa.
Ni mbaya.
Ukimeza.
Kula hapa ndo anatafuna hapa.
Afadhali mtu anakula na njugu. Hizo bigi ni mbaya, tumbo inaendanga inafunga funga mara. Friend of mine alifanya operation. Horror. I don't do horror movie but I do documentaries za horror. Hebu oneni guys.
Wanavamia duka. Hao ni wezi. Usikia wezi wanavamia duka. Hapa ni Huruma. Vijana wameingia wanabomoa maduka.
Guys. Ilikuwa sijui ni jana ama ni juzi. What is this surely? Acha tuone nani TD. Nimepata na TD mahali.
Ah, Zubeida. Haitaula Mungu.
Haki pombe si supu guys. Si unaona mtu kuna mtu anaweza kunywa amekaa hapo tu sema amekunywa chupa 10, wewe unapiga mbili unaanza kulalalala. We? Acha sasa mimi niangalie mtu wa siasa nionyeshe Diana watu wangu wa siasa ndio ajue. Chache. Haya.
Mm.
Imagine watu wa hizo wanatokea hivyo. Aki vijana siku hizi wako dare. Wanaanza kuna msichana sijui alikuwa anafanya nini, anasomea nini, alishoot but ni polisi, I think. Polisi pia wafai kushoot out kwa crowd hivyo kukiwa na vitu kama hizi surely. Ish. Chuangi shida ya polisi na kuanga gani? Unaleta shoot out na watu wamejaa, kuna crowd. Kai oneni hapa hivi boss anapiga huku ni taki.
I'm taking to the police. I'm taking to the police. I want my bag. Camera police. My other bag. I want my other bag.
Hey, this lady alinitumia message, huyu dem amenitumia message hapa kwa, nilipata hii message yake hapa kwa TikTok.
Yes, camera.
I'm waiting.
Anywhere without my money.
Weka tu hiyo video tuone.
Ah, huyu dem amekutext.
Give me.
Message nilipata tu leo.
Give me my money.
But Mosira walishamnini hata alishatoka police station. I think tunafaa arudi Kenya.
Ben Visa var. Ben Visa var. Police, give me my money, I go. Say the police came. Call the police to come. Me, I just want my money. I want my money. I want my money.
Naweza kasirika ni dandie mwarabu ni mnyonge.
I'm not going anywhere without my money.
Guy.
Zubeida.
Benim para, benim para, I go.
Mnyonge na uko kwa wenyewe
Jeshi kwa hasira.
Give me my money, I go.
utakufa.
Give me my money, I go. Give me my money, I go. Nigonge tena.
Watu wengine wako na pesa wanakuanga needy, unakata na pesa ya mtu na ndio maskini kukuliko takataka.
You're lying.
Wewe ubo.
You're lying. Give me my money. Give me my money. Give me my money. I go. I want my money. Yeah, okay. Yes. You see? You see? You hit me.
Guy.
Don't hit me. Why are you hitting me? Because I'm asking for my money. Because I'm asking for my money is why you're hitting me. Give me my money, I go. Give me my money. Benim para, I go.
Mi ningeenda bila pesa.
My money, I go.
Ah ah.
Benim para, I go. I want just my money to go.
Ben sana söyledim. Benim telefon numaram var.
Give me my money, I go. Stop lying. You're lying. You're lying.
Kocamın altına
No, stop lying.
Sasa mwanamke pia anachukua video akidanganya.
I want my money.
Aki ni nini?
I just want my money. I want my money. Okay, tell police to come. Tell the police to come. Tell the police to come. Call police.
Abla polis gelmedi. Abla çağırdık ya karakol polis.
You beat me, you hit me 5 times.
Benim çocuğuma
Stop lying. You're lying.
No.
You give me my money, I go.
Shida.
Evet.
You give me my money, I go. Me, I don't have a problem with staying here.
Bizim kaç parası?
You rusha, umerusha bag yangu.
Senin hesabını sikeceğim. Abla bizim burada bir tane orospu çocuğu var. Çocuğuma işkence yapıyor.
Kababa na tumbo, kabibi kakonda, wote wanakaa roho mbaya, hakuna hata mtu mzuri.
Evet geldi. Geldi.
You have to pay me.
Sen benim kocamla fingirdeşirken yukarıda Sen yaptın Caroline, sen. Kamera, kamera değil, kamera. Bak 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 bak. O elini çek. O elini çek. Seni sikerim Caroline. Tamam. Seni sikerim. Bekle. Gir anne. Koş.
Alın bunu.
Gir.
Çocuklar çocuk bunu yiyor. Bu amına koyayım çocuğu.
Stop lying. They're lying. He's lying.
Bu amına koyayım çocuğu bak.
He's lying.
Bak.
Aya, polisi walifika.
He's lying.
Bak bu çocuğun bakışı.
Stop lying. He's lying. He's lying. He's lying.
Tamam babacığım.
He's a lie. He's a lie.
Siktirsin gitsin abi.
He's a lie.
Alın bunu. Bak bak çocuğa sinir. Çocuk.
Çocuk no problem. Problem yok çocuk. You see, you want to hit me.
Sende problem var.
He's hitting me. He's hit me like 5 times. My bag is upstairs. My bag is upstairs.
Alsın çantanı amına Benim çocuğuma yapamazsın.
My paper bag.
Allah'ını sikersin. Alın bak.
You see what they've done. You see, this one and this one. My bag is up.
Gel bir çıkalım.
Gel.
Alsın çantasını. Çantasını alsın.
Yes, my chanta is up.
Ya bak bu çocuğa bakacak. Anladın mı?
I get my chanta up.
Çantayı hanımefendi siz çıkacak mısınız? Biz çıkalım. Kavga yapar mısınız?
Yok. You need tamam. You need tamam. Please. You need tamam.
I cannot go out. They need to give me my money. Ben para.
Tamam. Sen bir al çantanı.
No, they need to give me my money. You see?
Tamam amına koyayım seni.
Sen bir çık. Gel. Hazır mahkemeye başvur parayı.
Mahkeme. Mahkeme.
Geç geç geç.
Abi.
Police station. You go police station.
İşte polis.
Police station. We go police station.
Yazacağız yürü.
Senin amına koyayım.
We are going police station. Tamam. Police station.
Hey, ah ah.
Baya gai wanataka kuona sisi ndio nini foreigners kualiko.
Makubwa. Wewe wanajifanya ndio yao.
Mtaki akipata pesa kitu ya kwanza ni gari kubwa, achukue loan anunue gari kubwa.
Watakangi mchezo. We.
Mnajua pia ni kaa Waarabu, so ni hiyo wako nini moja, ni kaa tu Waarabu na hawajui human rights. Oh. Simwache kwenda hizi country za nini za hao watu.
Nakwambia shida ndo inafikishanga watu huko, sio kupenda kwao.
Haki.
Wanamistreatiwa kama
Lakini tuongee tu,
yaani pesa ni yako but unapigwa aki nini?
Wachana na hii ataki na hii wenye Wakenya wanaenda Russia. Gai, simuachane na hiyo nini.
Nakwambia Warrior Princess, hao ni Waarabu, wataki ni Waarabu.
Nani, ukisema hivyo watu wasiende na huku hata tuko pia kuna watu wabaya. Huwezi sema mtu asiende wapi. Kila mahali kuna watu wabaya.
Russia saa hizi.
Warabu ni maracist vibaya sana. Guy, imagine Warabu wako na mpaka mtoto wanaambia make I want a white nanny.
Hello, hello
Hey,
Hi mam girls.
ma'am girl.
wanatakanga wautaka wanini wa Philippine kuna haya ama watu weupe weupe hivi wataki kama kuna mwingine aliambianga mwingine ati yeye ni mweusi anaweza stua mtoto wake alimkataa. Wanakuanga na kimadhara wengine na hiyo racist vile wanaongeanga. Ah, they are very bad when it comes to racism.
Hey, Waarabu wana nini? Alafu wanaonanga hao wako different.
Hakuna ati mambo ya wapi wala wapi. Uzunguni pia ni hivyo hivyo.
Uzunguni pia ni hivyo hivyo, watu wengi wanafanya kazi uzunguni, umesikia wamekufa kufa vile Warabuni wanakufanga.
Kwa pia ni vile Warabuni ilituma.
Lakini compared to like compared to
Paula, ninasema saa hizi watu waache kwenda Russia, especially wanaume, mwache kwenda Russia.
Huwezi compare. Kama ni kufa ni kufa, huwezi compare.
Umeona vile vijana wengi wamekufa, wameuliwa.
Russia wajinga.
Si hujaona hizo story vile watoto wa watu wameuliwa huko Russia?
Which Kenyan goes to Russia?
Mbona watu wanaenda imagine the from Kenya?
But Russia is at war. Why would any Kenyan go to Russia surely? Eh.
Mi sijui wanatokea.
Ati wanakuambia unaenda kuwa nini, excavator driver.
Unaenda kufanya nini? Lakini mbona Wakenya wanakuanga na ujinga kama hiyo? Nani anaweza kuja kukuambia uende Russia? Russia is at war. Imekuwa at war with Ukraine. Hiyo ni nchi ya kwenda. Ah. Saa ingine Kenyans hata kama ndio shida. Ah, ah. We fall for everything.
Russia waambiwi wanaenda military. In your right mind, wacheni tufikirie.
Nakwambia Diana Rose wanaenda kwanza, wanachukuliwa for free. Let me tell you, kwanza ni free.
Ngojeni niwaambie, ai Wakenya hata sisi tuko na mchezo. Saa hizi mtu akuja akuambie ati nakupeleka Russia na wanachukua tu wanaume. Ufai kufikiria in your right mind, na watu wengine wamesemekana waliwaambia vile tulifika huku hatukupewa hizo kazi tuliambiwa, na watu tu wanaenda.
Niambia hata kama wachana na war, weather ya Russia peke yake kama Mkenya, siendi. Weather peke yake, hiyo baridi ya Russia yote. Si alafu another thing iko free.
Yeah.
Ati free. That free thing, my friend. Vitu free, utaendaje Russia free? Kwani ndege utapata na vidole vyako?
You will have to pay for it. Hakuna cha free hapo.
You have to pay. Si ufikirie.
Hey.
Kitu mtu anakuambia ati ni free. Ogopa. Just be afraid.
Etango, what goes so easy, think twice ama itango je hiyo kitu you say.
Uogope.
Saa hizi ni kitu naturally, uko Qatar, uko na kazi yako, mtu anakuja anakuambia ati atakupeleka Russia kuwa security sijui nini, na ukifika huko wewe ndio unawekwa hapo front line, ndio ukufe wa kwanza.
Wanaenda, nakwambia ni wengi wanaenda, wana free, everything free.
Hata saa hizi vile tunaongea kuna wenye wanaenda bado.
Hata kuna mwenye ako hapa na kwa hiyo laini ya kuenda next trip.
Kuna mwenye ako na connection anipe.
Anasema hao wananiambia nini?
Hiyo time ndio niende Saudia kulikuwa na makesi mingi.
Sikia huyu ati kuna mwenye ako na connection apewe. Wewe unasikia watu wana nini?
Makena, unataka kwenda
Connection ya
Penye
Russia?
Russia nipe.
huko.
Hawachukui wanawake.
Mi nakumbuka nikienda Saudi kulikuwa na makesi mingi mbaya mbaya, na bado tu niliendanga.
Nilijua Mikebe tu atakataa ati hakuna nafasi ya wanawake.
Na siku nilikuwa naekea mamangu TV tunaziona naye tunazisikiliza, and still I went. Ui,
Ah, lakini sasa hivi penye life imefikia si kama ile kitambo kitambo, unajua. Sasa life imechange.
Za watu ati kwenda places ati mtu anakuambia ati uende anakupromise hii ati hii itafanyika. Kwanza story za job. I think people need to be very careful. Mtu akikwambia ati anaenda kukutafutia kazi mahali, just be careful.
Yes.
I swear walai bilai. Na siku hizi hakunanga kitu ya free. Mi kwanza red flag inakuanga free.
Hakunanga kitu ya free. That's true.
Anything free, anything free, run away. Eh?
hizi za kutafutiwa hizi, ati unalipiwa, unafanyiwa, unatafutwa kazi.
Juu ah, achana na ah, ah, ah.
Tangu lini kazi ikatafuta watu? Siku hizi ati makazi zinatutafuta huku.
Yawa ati kazi. Mimi kwanza mtu anakuja kuniambia, wacheni niwaambie kitu zenye red flags.
Aje.
Mtu anakuambia ati kazi sijui iko America, sijui Canada, sijui Russia, sijui Ukraine, sijui wapi. Kimbia, kimbia kabisa, hata usiangalie nyuma.
Mm.
Huko kwa hizo nchi za Europe, achana tu nazo kabisa. Na anytime something is free, Run. Juu ujue hiyo ni wewe ndio unajiuza, wewe ndio unauzwa hivyo tu. Cause there's a lot of nini human trafficking pia. Watu kubeba from one country to another, kuna drugs nini.
Kama hata paka hapa Kenya unadragiwa Diana Rose, unajipata sijui tunasikia stories hauna kidney. Hebu niambie about how about outside.
Hey, kuwa careful manzi. Watu wa Kenya waache kukuwa na greed ya kunini sana. Mi nasemanga, unaona hiyo Kenya yenye watu wanadharau sana. Hiyo Kenya kuna vile unaweza survive tu, utafute tu kitu kako uanze kufanya vitu zako. It's very easy. Again, story za kutafuta.
Hata ukiamka asubuhi, jioni ufike uone tu giza na uone, sema tu alhamdulillah, shukuru tu Mungu umetoboa hiyo siku. No.
Hey, Russia sasa hata Russia sasa hata Russia sasa hata shida ikikupata utafanyaje?
Unaweza kunajistress.
By the way, ule dem mwenye alikuwa analia hapa kwa internet ati mtoto wake alichukuliwa na Mrasia, kesi yake ilifika wapi? Si kuna msichana alikuwa anakuja hapa kwa internet akaanza kutulilia ati Mrasia.
Siku hizi aongeangi, I don't know kama aliachana na hiyo kesi ama.
Eh, aliachana nayo.
Hilo naye hata angewezana nayo juu already baba mtoto alikuwa ashachukua mtoto na akaficha Diana places yenye haezi akajua huko Russia. So hakuna vile angewezana nayo. Si ni kama aliachana nayo tu.
Huyu ni nani?
Alikuwa kwa nyako akitafuta usaidizi. From there
Huyu ni nani ako live?
FYP naye nikapunye kwa shingo.
Sasa yeye kwani anasimama aje?
We
Si kamera vizuri tumuone straight.
Hey.
Guy.
Eh?
Guy, FYP kumbe ni kapunye.
We, hebu nikuulize. Hii ni nini? Ah, ako kwa birthday?
Eh.
Birthday yake leo.
Oh, hii ni birthday yake leo?
Yeah.
Hapana, ni kweli ni mnono sana.
Na hajasimama straight, unaona vile anasimama hataki kuna kamera vizuri onekane vizuri.
Guy, na anatusingi watu. Hadi shingo imemea, shingo hakuna shingo. Guy, wacha ni mute.
Hana shingo.
Ana neck, ana neck, ana neck.
Alafu mtu kama usi akisema kapunye. Sasa nicheke.
Oh, so amekaa hapo anangoja coins.
Namba iko hapo. Chezeni na M-Pesa guys.
Niliwaambia watu wakomboka, kila mtu huyu ndo alikuwa anatuchekelea ati ananichekelea ati watu wamenigift.
Namba ni Acha nipunguze volume kiasi.
Yaani hata usiipewa stress na hawa watu. Hawa watu wanakukopi, hawa watu bila kuongelelea, acha nikwambie, hawananga story.
Aeke kamera vizuri asimame ya dance.
Kwani kichwa ya FYP inajaza na nini?
No wonder anapumuanga hivyo. Kinya, kinya.
Ona passport ya FYP imejaza screen na ni passport.
Kumbe shingo Hey, guy.
Saa mwili je?
Ndio nasema face yake yote imejaza hiyo box.
Passport
Unaangalia hivi unaona tu macho ine.
Eh, aworo.
Hizi ni Google sama ni nini?
Ati ni kaspesio.
Akiangalia kando shida.
Mikebe. FYP ni kaspesio.
Ati Edith cheza chini. Kwani Edith amesema nini poona mwambia cheza chini. Sorry.
Mikebe umeanguka. Nasema FYP ni kaspesio. Hebu panda hapa juu, mbona umeanguka?
Acha tutoke anapo ndio kwenye hiyo birthday yake picha alikuwa ameweka tukatu nama.
Picha ameweka zinaitwa AI.
Na ujue bado na hebu kwanza nirudi nimuone. Na ujue bado ako na hiyo ako na makeup na still unaona hii kamera yake ameka filter fulani bado iko na filter. Hiyo filter naijua.
Kwani ako na birthday leo?
Wacha kumchomea.
Oh, ni kaspesio.
Wacha kumchomea.
Ako na birthday.
Wacha shine.
Ah, shit.
Mwanzo unamchomea mbaya.
Ah, kuna mahali mkono ilikuwa imeange mngeona mkono. Ah.
Hadi mpaka unajua hiyo filter ni gani.
Uoni? Naijua na imesea. Uoni amepaka makeup lakini hiyo filter na kamesea.
Kwani FYP ni macho sekunde?
DJ ako wapi? Sasa huyu ni nini? Hakuna kitu ana entertain watu birthday girl amki ya dance dance.
Uone anafanya fanya hivi.
Request to dance jamani.
Uoni?
Zubeida.
Uone anadance na shingo.
Unasema nini Mel?
DJ ni kinya.
Dance wewe ndio tuke na magift huko.
Karibu.
Hata sijui mbona sikusikii.
Kisha unakaa chini kwa nini? Kuja.
Ati hamwezi okoka kwa leo. Wewe umetokea wapi? Mbona passport imejaza screen na je mwili mzima?
Paulina, si nimekuona huko hujatuma mnyama. Koma.
By the way, Paulina ngurumisha. Tuma hata mnyama huko tutetemeke.
Sasa mtawato na tuoni tutai kuona huko.
Sikia.
Wewe kunywa divai pole pole.
Paulina amerudi huko mbio mbaya. Ah, acha tutoke hapo.
Ati Kinyanjui ndio DJ. Jameni.
Kinyanjui ndio spokesman. Aya, Glado ako hapo hivyo guest na nini? Na Kabaja. Aya, kumbe Glado hukua.
Akose siku hizi alijinyakulia kiti huko akapata space. Unajua alikuwa yatima.
Kumbe.
Siku hizi ana shilingi huko.
Ona anasimama lakini tunaona tu ona hii ni kudansi aina gani?
Akichoka kuzoom Glado anamsaidia.
Tunaona tu kifua pekee amekaa.
Kwani nguo iko aje? Ni jumpsuit ama?
Hataki kusimama, huwezi jua inakaa aje.
Anyway, wacha ongeze miaka.
Yeah.
Dana na wewe unakuanga mstrong mama. Wewe. Wewe ulimbo siku yako special.
Akishi.
Ah, huyu dem aliumbwa siku yake special. Diana nayo yake ilikuwa siku tu special. Ilikuwa I think ilikuwa tu siku tu special. Huyu mwanamke anajitambua.
Ati anataka ati wimbo ya Kiluya after hiyo. Sasa
Kwani FIP ni Muluya haiki sasi.
Ah, nimesikia akisema iko Kiluya.
Ah, Sijajua.
Ako wapi ameenda wapi? Rising Star naona hadi Nyakoko live. Huwa amekataa kusimama.
Ati yes ni Maragoli.
Akisimama unaona tumbo, unaona matiti pekee. Asimami vizuri.
Ameka kamera hataki aonekane.
Sasa nani ya dancing hivi juu juu anapo hii ni kudansia kite azime tu kamera basi.
Yaja.
Sasa ongeze kamera mbele asimame
Anataka kudansa
Unaona
watu wamuone akidance.
dance.
kafilter ka ah. Ameharibu hiyo makeup yote na bado kamera simu na bado filter. Kwani how bad is the damage?
Ati FYP anakaa hivyo. Hebu mkome FYP.
Mimi pige makeup na bado kamera ya simu afu na bado nike filter.
Ati she looks naked kai. Ati dansi ya shosho.
How bad is the damage, guys?
Ibaya.
Hataki kusimama tumuone.
Twende nalo.
Anaogopa. Mbona ako
By the way, TikTok inataka ukiamua kukuja umundu umundu, kuja umundu umundu.
akuje vizuri. Sasa hii ni nini? Ukiona hivyo chini ni kubaya kwa sababu ai hapana. Ai kama juu kuko hivi ndio hiyo Vaida.
Ni msapere, maybe ni wale wa Kikuyu wetu.
Nikamlunje.
Vaida imwana nyanya omwana omwana.
Kalunje. Naogopa ama maybe she's shy.
Sasa hii ni kudansi hata entertain watu. Hakuona Meru Pretty siku ya bashi yake alishinda amesimama 24 hours.
Kuna watu
Atashinda kishashao kanywele. Ah, huwa angeka tu full hata dance dance kidogo tumuone. Kama Diana will dance vizuri tunamuona.
hizo mabega zitachoka.
Ngube vindu ai.
Na watu wanamutiwa huko.
Wawe anajitayarisha utadhani anataka kusimama.
Ati, ona sasa hii nywele inashikwa inaachiliwa.
Mnakumbuka dia akiwaambia Geoffrey ni comedian.
Gai, hii kitambi ya mtaratara hapana.
Ati umutete wa Diana, kuna umutete wa Diana. At least not worth watching. Angesema vizuri hata tumuone straight akidance. Hii ni kudansi aina gani?
Ati kinya kamera bana usiingize mabega.
Ati ndo Mokasi by Steve K.
Hakuona Magithacha akijitolea kimasomaso.
Oni wamefinywa huko.
Magithacha alijitolea kimasomaso akaamua hadi kuleta mwili yake ya dance juu alikuwa anangojea mchango. Eh? Aliamua akakuja nayo shape yake kiumangoto. Hiyo video yake lakini inakuanga hatari ile amevaa hiyo trouser ya black. Kwani hizi stika, hizi ingo iko kwa stika ndio amevaa ama? Ah, oh, hiyo ina mikono. Hii ni nini amevaa hata hatujui kusema ukweli. Hatujui ni dress, ni ka top. Baby ndo. Brighton, angalia wimbo yako. Sasa hii ni nini amevaa ama ni kakitambaa amekele? Hii ni nini?
Haezi amka ajitingize yeye naye ama hii ni towel amejifunga kwa nini? Unaye pia.
Sasa hii ni nini?
Nikaa kijumpsuit.
Ametuangusha kama Waluya. Amke atingize mapeka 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 yawa. What are this?
Watu ni 98, hapo na watu 98.
Ni skirt. Eh.
Ati ni towel. Ai, hii ni nini?
Chukua screenshot ya double
Stop taking meeting notes and let ClickUp AI Note Taker do it for you. It allows you to focus on your meetings, not your
Ati msichukue screenshot ya double chin yake. By then ilikuwa na double chin hata iliisha. Enye hey. Ona ndio vizuri. By then ukaja vile nimekona hiyo siku ile nimegonjeka but I thank God dada. Ndio vizuri imeisha.
Sure screenshot. Yeah, janani watu wangapi wanamuona sahii?
Hii lazima itarekodiwa na iwekwe. Utaiona tu.
I know.
Ah, it is boring hata nimechoka kuzoom. Bye bye bye. FYP right sister.
Nini kwa YTK hakukuwa amenini ameongeza hivi, si ndio? Ame add some weight, si ndio?
Ati atacharazwa na number of viewers. Jua kuna viewers 98.
Serving the community. I know, Land Cruiser, I know, trust you me. I'm just trying to pull your leg, but I know you are a busy man. It's okay.